Sisi tunaanza kumlinda mtoto tangu akiwa tumboni. Ina maana hata wewe mwanamama mwenyewe, aidha ukishirikiana na baba ukatoa mimba, sisi tutakushtaki kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Lakini wewe baba au wewe kaka, mwanadada au mwanamama ndio bado ana kamimba kake kadogo kadogo, wewe ngumi hivi au teke tap tap tap, ni ukatili umeanza kwa mtoto wa tumboni. Hatutakubali. Na niahidi mbele ya hadhara hii, tutaendelea kuwalinda kwa gharama yoyote, kwa nguvu yoyote, kwa namna yoyote. Lazima tufike mahala kwenye wilaya yetu, kwenye kata yetu, kwenye mtaa wetu, tuseme ukatili kwa wanawake na watoto basi. Na nyie mnanijua, katika kushughulikia hii tutatumia sheria za nchi na mabavu kuhakikisha kwamba wewe ukatili unakwisha. Shangilia jeshi la polisi tafadhali. Na naendelea kusema vile vile, wewe ukifanya ukatili popote pale, tutakutafuta chumba kwa chumba, barabara kwa barabara, mtaa kwa mtaa, pango kwa pango. Hata uende wapi, kama umefanya ukatili lazima tukurudishe. Hata kama wewe utauza ng'ombe utaenda nchi za nje, tunayo idara ya jeshi la polisi ikishirikiana na majeshi mengine duniani, tutakurudisha. Kwa hiyo hakuna namna unaoweza kukwepa mkono wa dola, mkono wa sheria. Ili wewe uwe salama ni kuacha ukatili wa kijinsia. Ili wewe uwe usalama ni kufanya nini? Sasa wakina baba, mbona mjibu? Ili muwe salama lazima muache nini? Vinginevyo utajuta na utakiona cha moto. Na niwaombe akina baba na akina mama, yeyote atakayewafanyia ukatili wa kijinsia, mimi nilishatoa namba yangu, nilisema wewe usihangaike kupiga, wewe bipu. Ukibipu mimi napiga, ukibipu, ukibipu, wewe bipu tu. Na hata kama uamini, hata sasa hivi wewe bipu hapo tunaona natoka tu, hello, what can I do for you, something wrong, where are you, nakuja moja kwa moja. Lakini pia niwapongeze sana Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa wilaya. Kati ya wilaya zote katika mkoa wa Mwanza, wilaya sasa inayoongoza kwa kuonyesha mabadiliko makubwa kutokana na hii dhima ni wilaya ya Misungwi. Hebu jipashie. Misungwi mnafanya vizuri, na kwa mwezi huu uliopita na ule mwingine hakuna malalamiko yoyote. Hii inaonyesha kwamba Kivulini imefanya kazi kubwa sana na imeleta mabadiliko makubwa sana. Na kwa kweli nitatamani na ninatamani kuiona Misungwi ikimeremeta Tanzania nzima. Kama mko tayari, piga makofi na vigelegele. Ndio, nataka iwe wilaya ya mfano. Mpaka sasa hivi kwenye mkoa wetu yeye ni wilaya ya mfano, na naamini mtaendelea hivyo. Na niwahakikishie kwamba ninapoona watoto hawa na vijana hawa, naona kuna maprofesa, naona hapa kuna mapolisi, kuna walimu, kuna ma-DC, kuna ma-RC. Si ajabu hata kiongozi mkubwa wa nchi kwa miaka ijayo atatoka Misungwi. Piga kelele tafadhali.